Wa kata uwe wa mtaa hauna thamani. Pale Bwawani pale tumemkuta mtendaji wa kata analalamikiwa kwa kuuza maeneo na kwa bana wananchi kuchukua pesa zao. Nimemkamata, nimemtia ndani, TAKUKURU wanaanza naye na polisi wako naye. Na hapa tulipo nimemwona mtumishi ambaye nilishasema simtaki kumuona na nataka achunguzwe, lakini nimemwona yuko hapa. Afisa ardhi njoo, simama, yuko wapi yule? Alikuwa amekaa hapo alipokuwa amekaa. Ananifahamu huyu hapa. Wewe njoo, yuko chini ya ulinzi, uchunguzi uendelee. Nimemkuta mwenyewe kwa macho yangu anachukua milioni 5 ya rushwa. Wewe simama, wewe unajua. Njoo hapa bana. TAKUKURU anza naye huyu. Kwa macho yangu nimemuona, na alivyo mtu ajabu akaitupa na ile pesa ili asionekane na ushahidi. Nimeshasema ni bora siku moja nikae nywani mwa Bwana kuliko siku 1000 kukaa na wazalimu. Tena siku aliyokuja Mheshimiwa Rais Mwinyi nimemuona kwa macho yangu. Alafu anapewa pesa, nilivyomwambia leta hiyo bahasha, akaitupa isionekane, na klipu yake ipo. Unanikumbuka na unajua. Na kama kuna tuhuma zingine hapa atazisubiri, mkitoka hapa mnaanza naye. Hatuwezi kuwa na watu wezi wala rushwa, wanakaa kwenye ofisi wanakandamiza haki za watu, alafu tucheke nao. Ah, sio mimi. Hilo sio la kwangu. Jambo la tatu, mkurugenzi njoo hapa. Chukua microphone. Tuanze kazi, si ndio? Haina shaka wewe utapata microphone utaongea. Hii hapa. Kwenye halmashauri yako sekta moja ya afya kuna ubadilifu wa fedha zaidi ya milioni 600. Watu wamekula, ziko wapi? Nao watu wako wapi?
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kuna tuhuma za ubadhirifu.